Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Ibra. Ibra bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, kitu ambacho kimekuja kuzua mjadala kidogo, na ni mijadala ambayo tumeshaizoea mitandaoni kutokana na kwamba hivi vitu vimekuwa vikijitokeza kwa wasanii wengi tu tofauti tofauti hapa Tanzania. Unaona bwana. So Ibra pia na yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao kitu kama hiki huwaga kinawakuta, na kitu ambacho kimemkuta Ibra bwana this time around ni kwamba mashabiki bwana wamekuwa wakionyesha jinsi gani wanavyowakubali wasanii wao, na hii moja kwa moja wameamua wanaionyesha kwa njia tofauti tofauti. Wengine huwaga wanatokea kwenye show, wengine wanawasapoti, wengine wanawaposti, wanatengeneza fan page, wengine wanasapoti kazi zao na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kumekuwa kuna mashabiki ambao huwaga wana hii system ya kujichora tattoo. Umeona bwana, hii imekuwa ni trending ambayo imejitokeza mara nyingi sana. Kwamba wasanii huwaga wanajichora tattoo, wengine wanajichora tattoo za majina, wengine wanajichora tattoo za sura za wasanii ambao wanawakubali, wengine wanajichora tattoo ya mashairi ambayo wameyaimba, yani katika mbinu tofauti tofauti. Sasa Ibra naye pia haya mambo yameshawahi kutokeaga before, lakini this time around yamejirudia tena, na akaamua kidogo atoe neno au azungumze jambo kufuatia maamuzi ya mashabiki hao. Umeona bwana? So kuna mtu hapa akaja kuna picha ambayo Ibra ameishare katika Insta story yake, alafu akaweka na ujumbe. Kuna bidada anaonekana amechora tattoo ya jina la Ibra katika paja lake. Umeona? Yaani huyu bidada amejichora katika paja lake la kulia, amejichora tattoo ambayo inasomeka Ibra. Kitu ambacho Ibra ameamua mwenyewe aposti kupitia Insta story yake na kuweka ujumbe kwenda kwa shabiki yake huyo na mashabiki wake wengine ambao wamekuwa na hiyo tendency ya kuchora tattoo za majina na vitu vingine kama hivyo kumuhusu yeye. So Ibra ameandika kwamba mashabiki zangu mimi nawapenda sana tena sana. Unaona? Ibra ameandika hivyo kwamba mashabiki zangu mimi nawapenda sana tena sana, ila msichore mapajani. Unaona? Amesema kwamba ila msichore mapajani, mtagombana na mashemeji zetu. Thanks for this. Unaona? Ameandika hivyo, amesema kwamba yeye mashabiki zake anawapenda sana, lakini wasichore mapajani, watagombana na mashemeji. Yaani wapenzi wa hawa wadada wakiona tattoo ya jina la mwanaume mwingine inaweza ikaleta ugomvi. Kwa hiyo amewasihi na kuwashauri kwamba wasichore tattoo mapajani, italeta ugomvi. So page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba Ibra amewaomba mashabiki zake wanaompenda wasichore tattoo mapajani. Page nyingine amekuja ameandika kwamba Ibra amewaomba mashabiki zake wasio wana hii tabia ya kuchora tattoo mapajani, watagombana na wapenzi wao. Okay. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, kumbe Ibra na yeye pia bado yupo. Huyu jamaa amekuja kushtuka baada ya kusikia kwamba Ibra anazungumziwa, ameuliza kwamba kumbe Ibra bado yupo. It means kwamba hii ni kutokana na kwamba Ibra amekuwa yuko kimya sana. Yaani amekuwa yuko kimya, hana zile kashikashi na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Pimbi kweli huyo sio Ibra, yuko yeye, sio kwamba Ibra yuko yeye tu peke yake. Hilo ni jina ambalo watu kibao wanalo. Kwa hiyo asivimbe. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kajuaje sasa kama huyo Ibra aliandikwa hapo kwenye hilo paja ni yeye? Ameuliza hivyo. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja katika comment section kwa mtu anasema bwana amesema kwamba huyu naye akitaka trend labda atafute kesi nyingine lakini sio hii. Aimbe na Zakayo mtoto wa Petro ndipo atatrendi. Unaona bwana, wabongo wanakuambia kwamba ili Ibra atrendi atafute kesi nyingine sio hii wala atotrendi. Kwa mtu amesema kwamba kwani Ibra ni yeye tu Tanzania nzima? Watu wamekuja kuuliza hivyo. Hapa point ni kwamba hawa watu wanasema kwamba Ibra sio yeye tu Tanzania nzima, ina maana kwamba labda huyu dada ameandika jina hilo la Ibra ni mpenzi wake huko mtaani kwao, wala sio Ibra huyu wa Konde Gang. Imekuwaje yeye amehisi ni yeye ndo aliyechorwa pale? Umeelewa? Hiyo ndo point ambayo alikuwa watu wanaitumia. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani Ibra yupo yeye tu peke yake? Labda huyo mdada bwana wake pia anaitwa Ibra, huyo anaitwa Amina, amekuja kuandika hivyo, anaitwa Amina Sport Lady. Haya bwana, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli Mtu asichore jina la mume wake, anahisi kachorwa yeye. Mbona Ibra ni wengi sana? Kwa nini kawai kujipakulia minyama? Hapo kaka emoji za kucheka. Kijana anaonekana amejipakulia minyama huko mitandaoni kwamba Ibra sio yeye tu peke yake, kuna Ibra wengine kibao. Na inawezekana huyo dada akawa amechora tattoo ya jina hilo la Ibra akiwa anamaanisha Ibra mwingine kabisa ambaye yeye anampenda. Haya, mtu mwingine anasema kwamba Makonde bwana walinyimwaga akili. Huyu anaitwa Diamond Family ameandika hivyo. Kwa mtu ambaye anaitwa John Daki Kalisto amesema kwamba bwana du, huyu naye kumbe na yeye pia yupo. Kuna wasanii wengine kiukweli tulishawasahau kabisa. Umeona? Kutokana na ukimya wa Ibra watu wengi sana wanasema kwamba walishamsahau. Haya, kwa mtu mwingine kwamba da, huyu jamaa kumbe yupo. Naona watu wengi sana wamekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kusema ukweli kuna baadhi ya watu humu wamenishinda tabia. Kwa mtu akasema huyu jamaa aliendaga wapi? Kwa mtu akasema huyu mbona nimemuona anauza mitumba sasa hivi, mziki ameshaacha. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, sasa mtu amemuandika Ibrahimu mpenzi wake, imekuwaje anahisi yeye huyu jamaa? Kuna mtu mwingine anasema kwa kweli videmu vingine vina shobo. Unaona? Kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameweka comment. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hii issue bwana. Comment zimekuwa ni nyingi sana hapa. Okay. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mimi nisimchore mtu wangu kisa jina hilo tu, hapana. Aende zake. Huyu amechora jina la mpenzi wake wala sio Ibra huyu. Kwa mtu amesema bwana, hii kumbe huyu jamaa yupo. Kwa mtu amesema kwamba Ibra sio wewe tu bro, mpenzi wake pia huyu utakuta anaitwa Ibra, wewe unamjua? Umeona? Watu wamekuja kama kumchamba, kumsuta fulani hivi huyu jamaa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba hivi unawezaje kuchora tu mtoto wa watu? Yaani nguvu unaitoa wapi? Kwa mtu amesema kwamba yani watoto wa miaka hii wana vituko sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa hana akili, kwani Ibra ni yeye peke yake? Kwa mtu amesema kwamba huyu ni shabiki au ni demu wa uwanja wa fisi? Ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema hata nilisahau kabisa kama huyu jamaa yupo hapa Tanzania siku hizi. Unaona bwana, mambo hayo. Kwa mtu amesema kwamba shobo tu, kwani Ibra yuko peke yake, hebu aende zake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kama bwana yake pia anaitwa Ibra inakuwaje? Kama kwani Ibra sio wewe peke yako, acha ushamba bro. Umeona? So hizo ndo comment ambazo zimejitokeza. Watu wengi sana wameandika hivyo hivyo. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba kwani mpenzi wake unamjua jina lake anaitwa nani? Anawezekana mpenzi wake akaitwa Ibra wala sio Ibra wewe msanii. Umeona bwana? So ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Naona hii issue bwana ime backfire kwake Ibra na vitu vingine kama hivyo. Wanasema kwamba amejipakulia minyama. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na ku replay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.